Haya mafunzo ni mwendelezo wa utoaji elimu ya usalama katika utoaji wa huduma za umeme. Tunajua umeme ni huduma ambayo ni rafiki, lakini tusipoichunguza vizuri ni huduma ambayo ni hatari sana. Watu wanafanya hizi kazi bila kuwa na uelewa au uweledi. Watu wanafanya kazi bila kuwa na leseni. Watu wameendelea, wengine wana mihuri tu, hawana leseni za EWURA, wanagonga mihuri, wanapeleka TANESCO, wanaingiziwa umeme, lakini kunakuwa na matatizo ya aina mbalimbali. Sasa EWURA katika mkakati wake wa kutatua matatizo katika udhibiti, tumeamua tuje kukutana moja na wafanyakazi wa TANESCO, tutoe elimu mahususi kwa ajili ya wafanyakazi wa TANESCO. Ni nini cha kufanya ili kukabiliana na hatari ambazo zinaweza kusababisha katika utoaji wa huduma za umeme. Lakini pia tunakutana nao ili tuwaeleze vitu tulivyoviona tulivyofanya ukaguzi katika mkoa wa Ruvuma, sababu kila mikoa sisi tunafanya ukaguzi. Tukishafanya ukaguzi tunakuja tunakutana nao na tunawaeleza kwamba weakness zenu ziko hapa, fanyeni hivi ili mrekebishe. Kwa hiyo kuna eneo mawili hapa kwamba kwa leo tunakutana na watumishi wa TANESCO ambao nao tunakutana nao kuwaelimisha. Kuna maeneo wanakuwa mambo ya kiudhibiti hawajafanya, sababu sisi tuliowadhibiti tuna uweledi wa kiudhibiti katika sekta ya umeme, lakini ili wao wafanye kazi iliyo nzuri inabidi tuwaelimishe na tuwe kwenye mstari mmoja. Na hii inasaidia nini? Ni kwamba mara nyingi sana wafanyakazi wa TANESCO kama hawataelimishwa, kuna maeneo unakuta unakuja kushangaa TANESCO inawalipa watu pasipokuwa na haja ya kulipa. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na malalamiko tu ya utoaji wa huduma. Ile customer service ya TANESCO inaeleza wajibu wa mtoa huduma, wajibu wa mpokeaji huduma. Sasa ukichelewesha hata connection tu unaweza kuja kusababisha hasara kwa TANESCO kwa sababu utakulipa. Lakini pia kuna maeneo ambayo tutaeleweshana kwamba mtu akiwa na leseni yeye afanye nini kwenye masuala ya umeme. Ahakikishe kwamba yule anayegonga muhuri angalau ana leseni ya EWURA. Na hii leseni za EWURA, wafanyakazi wa makandarasi wote, mafundi wote ambao wana leseni za EWURA ipo kwenye website. Ukifungua tu inakuonesha kila mtu. Kwa hiyo hakuna haja ya TANESCO kusumbuka kutafuta mafundi kwamba wakoje. Wao waangalie kwenye website, watamuona mwenye leseni ya EWURA akija akiwa yuko Ruvuma, waendelee kufanya naye kazi. Kwa hiyo lengo tunataka kuwe na huduma iliyo bora, huduma ambayo sio hatarishi. Sababu umeme kama tunavyojua ni umeme ambao ukienda ovyo ni huduma ambayo ni hatari sana, inagharimu maisha ya watu, inagharimu uchumi wa wananchi. Sasa hapa tunawafundisha kwanza, kuna kanuni ambazo zinaendesha hii biashara ya umeme, kuna kanuni zake, lakini pia kuna sheria ambayo inaelekeza nini kifanyike na kwa wakati gani na madhara yake ni yapi. Kuna mtu aliuliza kwamba kwa mfano mtu akifanya bila leseni adhabu yake ni kubwa, unaweza hata kufungwa. Sio kwamba adhabu ipo kwamba ukikamatwa unafanya wiring hauna leseni, moja adhabu kubwa ni kwenda kifungo cha miaka 5. Kwa hiyo sio nani, ni adhabu ambayo ni kubwa kabisa na ipo. Ila sasa tunatoa kwanza elimu ili mtu aelewe, hata akikamatika agundulike kwamba tulikuwa tumemuelimisha.
Upande wa TANESCO tunafanya kazi na wakandarasi mbalimbali ambao wanaidhinisha mifumo ya nyaya za umeme kwenye nyumba za wateja na maeneo mbalimbali, lakini hawa wakandarasi wanasimamiwa na wenzetu wa EWURA, maana kwamba leseni zao na kila kitu zinasimamiwa na EWURA. Sasa upande wa TANESCO kukiwa kuna mapungufu ya elimu inakuwa ni changamoto. Kwa mimi niwapongeze sana EWURA kwa hii hatua. Ninaamini baada ya mafunzo haya upande wetu wa TANESCO tutakuwa na nafasi nzuri kuendelea kushirikiana kuwasimamia hawa wakandarasi ili waweze kufuata taratibu na kanuni na miongozo mbalimbali ambayo mnawapatia au ambayo inawapasa kupitia leseni zao ambazo wanazifanyia kazi.